Bwana kama ulivyotumwa. Habari ya msamaha dhambi kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea. Wokovu wake Bwana aliyemithili astahiliye, astahiliye, hapana tamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Neno lako, neno lako tulijue, tupe na Roho yako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Neno lako, neno lako tulijue, tupe na Roho yako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya saa hii na kwa jioni hii. Asante kwa sababu mbingu zako zimeruhusu ili kwamba tuweze kuwepo mahali hapa. Asante kwa ushindi katikati ya upinzani mkubwa. Umetushindia, nasi tuna kila sababu ya kusema asante katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Vizuri. Naomba ukae kwenye kiti chako. Leo ni siku yetu ya pili ya maombi yetu haya. Lengo haswa la maombi haya ni Mungu kutupigisha hatua kutoka pale tulipo na kwenda hatua nyingine. Kama kuna eneo ambalo upo, sio lazima tu liwe ugonjwa au sio lazima tu liwe dhiki fulani au majaribu fulani, lakini pia hata level nyingine ya utukufu, hata level nyingine ya utukufu ambayo Mungu anakusudia uweze kwenda. Katika Biblia utaona wana wa Israeli wakiwa katikati pamoja na Musa walikaa kwenye mlima mmojawapo, wakakaa miaka 40. Mungu akamwambia Musa, yatosha mlivyokaa katika mlima huu, yatosha mlivyokaa katika mlima huu. Akawapa maelekezo ya nini cha kufanya ili kwamba watoke pale walipo na kwenda mahala pengine. Maombi haya yanalenga kukutoa pale ulipo, iwe ni kwenye vifungo, iwe ni kwenye magonjwa, iwe ni kwenye kukwama kwenye eneo moja kwa muda mrefu, lakini Mungu analenga kukutoa pale na akupigishe hatua ya mbele, hatua nyingine mbele. Na siku ya jana tuliangalia kwa habari ya nuru. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na leo tunaingia kwenye jambo la pili. Jambo la pili tutalipata kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8. Kwa hiyo naomba ufungue kwenye Biblia yako kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya kwanza na kuanzia ule mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mstari wa 7. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mstari wa 8, Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Tunaona katika siku ya pili, katika siku za uumbaji, tunaona Mungu hapa anatenga, anavitenga vitu. Na tunaona ametengeneza anga ili kwamba atenge maji na maji. Hebu sema maji na maji. Kumbe kuna vitu unaweza kuviona na vikakushikilia ukashindwa kupiga hatua kwenda unakotakiwa kwenda. Na Mungu alikuwa anajaribu kutengeneza sura ya ulimwengu, lakini kuna vitu vilikuwa vimekaa ili kwamba vizuie ile sura halisi ya kile Mungu ambacho anataka kiwe. Tunaona dunia yote ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu. Mungu akaleta nuru kwanza. Alipoleta nuru akaona kuna uhitaji wa kuyatenga maji yaliyo juu na maji yaliyo chini. Na ili niweze kuyatenga haya maji lazima nitengeneze anga. Akatengeneza anga, akaliumba anga, akalifanya anga. Na lengo la anga litenge maji yaliyo kati ya mbingu na kati ya nchi. Ayatenge maji na maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuyatenga maji na maji. Unajiuliza kwa nini anayatenga maji na maji? Si yote ni maji tu angeyaacha. Anayatenga maji na maji. Hapo kuna ufunuo mkubwa sana ambao unapatikana hapo, maji na maji. Haya maji yana shida gani na haya maji yana shida gani? Lakini anayatenga, ya juu yabaki juu na ya chini yabaki chini. Ina maana kuna kitu anakihitaji, kuna kitu unique anakihitaji, kitu special anakihitaji, kitu ambacho hakina muingiliano na upande mwingine. Na ndio maana tunaona Mungu akatenga. Kwa hiyo siku ya pili Mungu alichokifanya ilikuwa ni kutenga. Swala la kutenga ni jambo la muhimu sana. Nataka unisikilize kwa makini sana, kwa sababu ili wewe uweze kufaulu, uweze kushinda katika maeneo yote, huna budi ukatengwa. Unapotengwa, ile nguvu yako ambayo Mungu ameiweka ndani yako tangu unaumbwa itaweza kufanya kazi. Lakini unapokuwa hujatengwa, ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako haiwezi kutenda kazi. Na ndio maana utaona Mungu siku zote kila alichokuwa anakiumba alikuwa anaweka nguvu ndani yake. Wewe hapo una nguvu ndani yako ya kuyafanya yale ambayo Mungu anakusudia uyafanye. Unayo nguvu tayari. Hauhitaji nabii wala mtume kuweka mkono juu yako ili nguvu ije. Unayo ndani yako. Ndiyo maana Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza, Kwa kadri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yenu. Ina maana kumbe ndani ya kila mmoja kuna nguvu inatenda kazi, lakini hii nguvu inaweza ikabanwa, hii nguvu inaweza ikashikiliwa ili kwamba isitende kazi, ili kwamba isitende kazi. Ndiyo maana utamwona Mtume Paulo anawaambia Waefeso. Hebu angalia kitabu cha Waefeso ile sura ya 12 mstari wa 11. Hebu angalie Mtume Paulo anawaambia Warumi, sorry, anawaambia Warumi sura ya 12 ule mstari wa 11. Warumi sura ya 12 ule mstari wa 11. Anasema, kwa bidii si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, mkimtumikia Bwana kwa bidii si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkiwa na juhudi, sio katika miili yenu, katika roho zenu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Mwili hauwezi kumtumikia Bwana, ila roho inaweza kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili upo kwa ajili ya kuitumikia dunia, ndiyo mwili ulivyo. Mwili kazi yake ni kuangalia ulimwengu unataka nini, na ndiyo maana mwili una uwezo wa kuibana roho ya mtu au roho yako, na hii roho ikashindwa kuachilia kile ambacho Mungu amekijaza ndani ya roho yako. Kila mmoja ulioko hapo ni roho uliyetoka mbinguni, ambaye Mungu amejaza mapenzi yake, amejaza hazina. Ni roho iliyobeba hazina ya Mungu na ikaingizwa ndani ya mwili. Ilipoingizwa ndani ya mwili, hii roho inatakiwa itimize kile ambacho hiyo roho imeletwa kukifanya hapa duniani, kuifanya dunia iwe na sura fulani, iwe na umbo fulani, au iwe na picha fulani. Kwa hiyo kiko ndani ya roho ya mtu, sio kwenye mwili. Mwili huwa ni cover tu. Mwili huwa unasaidia tu kuoperate katika ulimwengu wa nyama au ulimwengu wa mwili, lakini roho ndio imewekewa, ina assignment, ina kila kitu ambacho Mungu amekusudia kitokee duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vile ambavyo sasa roho ya mtu inaweza ikabanwa, alafu ikakosa juhudi, ikakosa uwezo wa kujibidisha katika kuyatimiza yale ambayo imekusudiwa kuyatimiza hapa duniani. Ili ufanikiwe au ili ufaulu kwenye jambo lolote, lazima utie juhudi. Lazima utie juhudi. Hakuna mafanikio yanatokea eneo lolote bila juhudi kuwekwa. Lazima juhudi iwekwe. Lakini mwili una uwezo kuishika hii roho au kuizuia hii roho au kuipinga hii roho ambayo ndiyo wewe. Na ndio maana adui wa kwanza ni mwili wako. Huyo ndio adui wa kwanza wa maono yako, ndio adui wa kwanza wa kusudi lako, ndio adui wa kwanza wa mafanikio yako. Kabla hujawatafuta wengine, lazima kwanza uangalie kwamba ninaye adui namba moja ambaye ni mwili wangu. Mwili wangu ndio adui yangu, maana yake ana uwezo wa kunizuia kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Yesu wakati amekwenda kuomba kwenye bustani ya Gethsemane, katika maombi yake akawaambia wanafunzi wake kina Petro, Yohana, Yakobo, roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa maana ya kwamba roho inatamani kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini mwili hauko tayari kukubaliana na kile ambacho roho yataka kutimiza. Huo ndio upinzani na ndio ugomvi na ndio inakufanya uonekane unavyoonekana leo. Yaani nilivyo mimi leo ni matokeo ya kile ambacho mwili wangu umefanya. Yamkini nitakiwa kuwa mahala fulani, lakini nimeshindwa kufika pale mahali kwa sababu roho yangu Inavuta mwili wangu, unavuta roho yangu, inanivuta kutokwenda. Kuna jambo nitaka kulifanya kwa kiwango fulani, nimelifanya, lakini si kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, sio kwa kiwango kile ambacho kinahitajika. Kufanya si tu kufanya tu, lakini umefanya kwa kiwango kipi? Ndiyo maana siku ya mwisho au wakati utafika, kila mtu utakuja kujiona kwamba yote uliokuwa unafanya ni upepo, hakuna kitu, kwa sababu kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Kila kazi ya mtu, chochote ambacho umekifanya kitapimwa kwa moto, na mwisho wa siku utakuja kujikuta muda wako wote ambao uliishi, kama ni miaka 80, kama ni miaka 70, kama ni miaka 50, kama ni miaka 45, utajikuta umepoteza, huna ambacho ulikifanya. Maana yake muda ulioutumia hapa duniani mwingi uliutumia kwenye mambo ambayo hayana msingi yoyote, ambayo huwezi kusimama nayo mbele za Mungu, huwezi kusimama nayo katika ule utukufu wako. Kwa hiyo utajikuta umepata hasara ya vitu vingi sana. Lakini mwili kazi yake ni kuibana roho ya mtu ishindwe kutimiza au kufanya yale inayotakiwa iyafanye. Unaona, kwa mfano utaona Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi. Yakobo anatuambia hivi kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17 na mstari wa 18. Hebu mwangalie Yakobo anavyoongea hapa. Yakobo anasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Huyu ni Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi. Yakobo anasema alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alikuwa ni mwanadamu ambaye yuko kama tulivyo sisi, lakini huyu mwanadamu hakuangalia udhaifu wa mwili wake au hakuangalia hatari ambazo zilikuwa zinajitokeza katika mwili wake. Biblia inasema akaomba kwa bidii, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Maana yake katika lile ambalo alikuwa anataka litimie kwa wakati wake, alifanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile ambalo kwa majira yake, kwa wakati wake alikuwa anataka litimie au litokee, hakuwa mlegevu, hakuleta uvivu, hakufanya akaweka vipolo, hakufanya halafu akaacha. Haimaanishi kwamba ilikuwa shwari kwake. Ulikuwepo upinzani kama ambao tunakutana nao leo, ilikuwepo mazingira ambayo tunayo leo, zilikuwepo hali ambazo tunazo leo. Hizi hali sio mpya, ni zile zile ambazo zilikuwepo kwa waliopita na sisi tumekutana nazo. Lakini wao kwa nini hazikuwazuia? Ni kwa sababu hawakuamua kuziogopa, hawakuamua kuzisikiliza, wakaamua kusimama katika lile ambalo walikuwa wanakusudia kulitimiza kwa wakati wao. Na maandiko yanasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha muda wa miaka 3 na miezi 6. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, unaona yeye ametokeza tu kwa Ahabu, alafu akamwambia Ahabu, anamwambia Ahabu, hakutakuwa na umande juu ya uso wa nchi ila kwa neno langu. Ni kana kwamba simple hivi, ni kama kana rahisi tu hivi, ambayo mimi na wewe tunaweza kutoka na sisi tukaanza kuyaongelea mambo ambayo tunataka yazuiliwe, kwamba kwanza leo sitakuwa mgonjwa, alafu tukifikiri kwamba kwa kusema tu hivyo imeshakuwa. Na hata inapokuwa haijatokea tunaanza kuwa na mashaka, mbona haijatokea? Mbona nimesema kama wanavyosema wengine? Lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo kwa Eliya.
Eliya kwa mujibu wa Yakobo anasema aliomba kwa bidii. Aliomba kwa bidii. Neno bidii maana yake ni tena na tena na tena. Hakufanya kwa mara moja akaishia pale. Alifanya tena, akafanya na tena, akafanya na tena, mpaka alipoona ndani ya moyo kuna utulivu, ule mzigo alioubeba umetua. Usijaribu kama una mzigo ndani yako halafu unaelekezwa na Bwana au Roho Mtakatifu, nenda ukaombe, halafu ukaomba ule mzigo ukaondoka nao, bado umeubeba na haujaisha, ukaendelea na shughuli zako. Maombi ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho ambacho kinaachilia ahueni au kinaachilia pumziko ndani ya moyo wa mtu juu ya kile ambacho amekibeba. Kwa hiyo tunamuona aliomba kwa bidii tena na tena, na alipoomba kwa bidii, Biblia inasema mvua haikunyesha. Mvua haikunyesha. Lakini pia zilipopita au kutimia ile miaka 3.5, ilibidi aombe tena mvua iweze kunyesha. Ilibidi aombe tena. Utaona Yakobo sura ya 10, sura ya 5 mstari wa 18. Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Akaomba tena, akaomba tena. Hapa ukiangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 44, utaona hiyo akaomba tena, sio tu kuomba tena, lakini ameenda akaomba mara 7. Anaomba mara ya kwanza, anaangalia hola, hamna kitu, inavunja moyo. Lakini sasa unawaza watanielewaje sasa, itakuwaje? Anaenda mara ya pili, anaomba tena, anatokeza, anaangalia hola, hamna kitu. Anaenda tena mara ya tatu, akaenda zaidi ya mara 7. Alipoenda zaidi ya mara 7, mtumishi wake akamwambia, nimeona wingu kama mkono wa mtu. Kile kile kidogo ambacho alichokiona akaanza kukisimamia, na alipokisimamia kwa maneno akamwambia, nenda kamwambie Ahabu aende nyumbani kwake, kwa sababu mvua inanyesha na itamzuilia hataenda. Wakati huo anga jeupe kabisa, hakuna mawingu, hakuna dalili yote ya mvua, lakini anasimamia kile kidogo ambacho amekipata au amekiona kutokea kwenye maombi. Kumbe chochote kile, iwe ni kidogo, iwe ni kifinyu ambacho umekipata kupitia maombi, ukikisimamia sawasawa na ukawa na nidhamu, kinaweza kuwa kikubwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lakini fikra zetu na akili zetu zinategemea uone jambo kwa uhalisia wake, uone jambo katika sura yake, unasema wow, hii kabisa haya maombi kweli yamejibu. Unapoona kidogo tu unaanza kuweka doubt kwamba hiki kinawezekana kweli, lakini hiki sio chenyewe, acha nisubiri kingine. Kumbe kile ambacho kidogo ulichokiona ndio Mungu amekileta. Na ukumbuke adui siku zote hushambulia kila kinachoanza. Kwa hiyo ukishindwa kukilinda na kukisimamia, ina maana adui atakiharibu. Na hivi ndivyo miujiza yetu mingi sana inaharibikiaga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza yetu mingi ambayo inazaliwa kupitia maombi huwa inaharibikia hapo. Kumbuka maombi ni tumbo la uzazi la kutunga vitu vitokee. Unapoomba, maombi katika ulimwengu wa rohoni, katika imani, maombi ni tumbo la uzazi, ni tumbo la uzazi ambalo hilo tumbo la uzazi linatakiwa litungishe mimba na hii mimba izaliwe. Ndiyo maana ya maombi. Kwa hiyo unapoomba ni sawa sana tumbo ambalo liko empty, halina kitu. Lakini unapoomba kuna vitu vinaanza kutengenezwa ndani ya hilo tumbo.
Na hivi vitu vinavyotengenezwa katika udogo wake, adui ana uwezo wa kuvishambulia, ana uwezo wa kuviharibu, ana uwezo wa kuvifanya visiendelee, na vikajikuta hii mimba imeharibika au imezaa mapooza. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila ambacho kitatungishwa mimba kwenye maombi haya, ninaomba Bwana unipe akili, unipe maarifa ya kukitunza na kukilinda ili adui asikiharibu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa naweka ulinzi kwenye tumbo la uzazi la maombi yangu. Chochote kitakachozaliwa, kitakachotungishwa mimba katika maombi haya, kikazaliwe kwa jina la Yesu, kikazaliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona tumbo la uzazi la maombi au tumbo la mimba la maombi ndilo ambalo kuna vitu vinawekwa mule ndani. Kwa hiyo unapoomba hauombi tu alafu kaenda. Lazima ujue kuna nini ambacho kimetungishwa kwenye tumbo la uzazi wa maombi. Na ndio maana tunamuona sasa. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 44. Nianze mstari wa 41. Nianze mstari wa 41. Kifungu hiki kinaonyesha mwisho wa ukame, kwamba kuna ukame, lakini nataka iwe mwisho wa huu ukame. Kuna magonjwa, nataka iwe mwisho wa haya magonjwa. Kuna hatari kwenye biashara yangu, kuna hatari kwenye kazi yangu, nataka iwe mwisho wa hii hatari. Tunamuona sasa Eliya anaomba ili iwe mwisho wa ukame. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwa sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Hapo Biblia inasema anaenda akajiinamisha kifudifudi Karmeli. Alikuwa ameenda kuomba, ameenda Karmeli. Bwana Yesu asifiwe. Karmeli. Sikiliza nikwambie kile ambacho huwa tunakosea, kile ambacho huwa tunakosea, kile ambacho huwa tunakikosea. Mara nyingi sana huwa tunakikosea. Kwa mfano, yanapotangazwa maombi kanisani, haya yanakuwa ni maombi ya kimaagano, yanakuwa ni maombi ya kimaagano, maombi ya makubaliano. Maana yake Mungu ametoa tangazo kutokea madhabahuni kwamba njooni tuutafute uso wa Bwana, mnitafuteni mimi, na siku hizi 7 ambazo mtanitafuta, kuna vitu nataka niachilie kwenye maisha yenu. Yaani kuna vitu siwezi kuviachilia hivi hivi, lakini mpaka kuwe kuna agano langu. Na agano langu ni kwamba fungeni na kuomba siku 7, kwa sababu anataka afanye kitu. Sasa unapofunga na kuomba, hiyo ni mojawapo au ni jambo moja. Jambo la pili, haibaki tu kwenye kufunga na kuomba, lakini lazima ukwe uende Karmeli, lazima uende Karmeli. Unamuona Ahabu, unaona Ahabu anaambiwa na Eliya kwamba nenda ukale chakula chako maana mvua inakuja. Alafu akuishia pale Eliya akakwea Karmeli. Maana yake ilikuwepo madhabahu Karmeli. Palikuwepo mahala Karmeli ambapo Mungu ndiye alikuwa anakutana na Eliya kwa ajili ya kumsaidia kusolve issues zake, matatizo ya kitaifa, matatizo ya familia. Ilikuwa ni mahala panaitwa Karmeli. Kwa hiyo alipomaliza kumwambia akaenda Karmeli, akaanza kuomba akiwa Karmeli.
Kuna tofauti ya kuomba ukiwa nyumbani na kuna tofauti ya kuomba ukiwa Karmeli. Kuna tofauti ya kuomba ukiwa kazini na kuna tofauti ya kuomba ukiwa Karmeli. Unapoomba ukiwa kazini au ukiwa nyumbani, utakuwa umejifurahisha wewe mwenyewe tu binafsi, lakini kuna vitu hutavipata kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu na Mungu huwa anafuata kanuni na sheria. Ndio maana Mungu amejiwekea kanuni zake na sheria zake. Unapozikiuka au kuzivunja kanuni, maana yake umepwaya katika yale ambayo Mungu alikuwa anayakusudia. Na hivi ni vitu ambavyo hatuvifahamu na tunaweza kujikuta unashinda njaa au unafunga na kuomba, lakini hakuna impact yoyote. Unaweza kupata impact, lakini sio ile ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Maandiko yanasema kila kitokacho kwa Baba wa mianga kikashuka kwetu ni chema, wala hakina kivuli cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wanasema nimepata kwa Bwana, lakini kile kile ambacho wamekipata kwa Bwana kinakugeuka geuka. Baadaye wanasema, baadaye wanabadilisha usemi, nashangaa, unajua huyu mume nilimpata kwa Bwana, lakini naona kama sio, haikuwa sahihi. Mungu hayuko hivyo. Mungu anapokupa huwa anakupa kilicho chema na hakina kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo lazima uangalie kuna principle ambazo Mungu anazitengeneza ili akupe. Ni kwenye mazingira gani na ni kwenye hali gani ambapo ameachilia hicho kitu. Kwa hiyo tunaona anaenda Karmeli. Kwa hiyo kumbe lazima kwenda Karmeli. Karmeli ni mahala ambapo Mungu ameweka agano na ameweka sheria zake kukomesha ukame uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu ule ukame katika biashara, ule ukame katika familia, ule ukame kule kazini, leo ukomeshwe kwa jina la Yesu. Manake iwe mwisho wa ukame wako kwa jina la Yesu. Kama una ukame wa fedha, nasema iwe mwisho kwa jina la Yesu. Na neno hili lifike kwako na liwe uzima kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona akaenda Karmeli, akaanza kuomba. Alipoomba mara ya kwanza, akamwambia msaidizi wake, nenda panda ukaangalie baharini. Akaenda, alipoangalia baharini akaona hakuna kitu. Akarudi Karmeli, akamwambia hakuna kitu. Akamwambia tuendelee tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukitoka Karmeli usiende moja kwa moja. Nenda, ukiona hakuna kinachoendelea rudi tena Karmeli, mwambie sijaona, alafu utaona atakwambia tena kingine. Maana yake uhakikishe mpaka kile ambacho watarajia ukipate umekipata kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na ndio maana nasema uwe na juhudi. Ni jambo ambalo linahitaji juhudi, sio jambo mchezo mchezo, inahitaji uvumilivu, juhudi. Manake utie nia, manake utie hari, manake usimame kweli kweli mpaka jambo litokee. Hebu angalia tena ule mstari wa 43, rudie tena. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama kusema hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara ya nenda tena. Nenda tena mara ya saba. Unaona, tunaona hapo kuna mara ya kwanza akaenda, kuna mara ya pili akaenda, kuna mara ya tatu akaenda, kuna mara ya nne akaenda, kuna mara ya tano akaenda, kuna mara ya sita akaenda, akaenda mara ya saba. Unaona hapo kuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa subira au uvumilivu. Unaona sasa kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Kumbe kuyapata yaliyo ya Mungu kuna gharimu uvumilivu. Hakipotei, yani hakitokei tafuta unaenda kuchukua kama dukani hivi. Hatujaja dukani kuja kuchukua kwa mangi sukari. Tumekuja kwa Bwana, na ukumbuke hicho ambacho umekuja kuchukua, kuna mtu anacho, kuna mtu amekishikilia. Kwa hiyo inahitaji subira, inahitajika uvumilivu. Tunaona hii mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hiyo yote tunafundishwa kwa habari ya uvumilivu.
Tunafundishwa kwa habari ya bidii, ndicho ambacho Yakobo anasema kinaitwa bidii. Unaona sasa, Yakobo anapata revelation, anapata ufunuo hapo. Anasema kile kitendo cha ameomba mara ya kwanza imeshindikana, mara ya pili hakuna kitu, mara ya pili, mara ya tatu hamna kitu, mara ya nne, mara ya tano, kinaitwa bidii. Akaomba kwa bidii. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, anachoka. Anaweza kujisikia bana, mimi naamua kuacha, naona hii njia ni ngumu, naamua kuacha, watajua wao wenyewe. Lakini akang'ang'ana pale pale, akashikilia pale pale, akashikilia pale pale, mwamba ukatoa maji. Ni maombi yangu utakaposhikilia pale pale, mwamba wako utoboke na maji yatokeze kwa jina la Yesu. Ule mwamba ambao watakiwa utoe uchumi mzuri, nasema utoboke kwa jina la Yesu. Ule mwamba ambao watakiwa kutoa afya, nasema utoboke kwa jina la Yesu. Ule mwamba ambao watakiwa kutoa maisha mazuri, nasema utoboke kwa jina la Yesu. Na hautoboki kirahisi. Unapotaka kupata dhahabu, kuna mwamba lazima utoboe ukute dhahabu. Huwezi kupata dhahabu juu juu hapa, eti ukaenda na sululu lako pale, eti ukachimba chimba tu pale, alafu ukapata dhahabu. Kuna mawe, kuna miamba lazima ipasuliwe, na ndio maana utaona wachimba dhahabu wanaweka baruti, wanapasua miamba, tena wanatumia gharama kubwa sana, gharama kubwa sana ile gharama wanayotumia, kama hawana tumaini wasingeweza kutumia mabilioni ya fedha. Lakini mkuta mtu anatumia mabilioni ya fedha ili apate cha thamani. Aha, inatuonyesha kwamba kubali kuangamiza au kupoteza cha thamani cha muda ambacho kina ukomo ili upate cha thamani kisicho na ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunalipa gharama, unahisi kwa nini nalipa gharama? Mbona Yesu alishalipa gharama? Ni kweli Yesu alishalipa gharama, ni kweli kabisa, hukosei. Lakini kuna mahali lazima ulipe gharama, kuna mahali lazima uchome mafuta, kuna mahali lazima muda upite, lazima jua liwake, lazima masika yaje, lazima mvua ije. Na wakati unanyeshewa, wakati mwingine kuna watu wanapita hiyo njia, wanakuona, wanasema huyu naye, huyu naye imekuwaje? Siaondoke tu hapa, siachana hii shughuli hapa, lakini wewe bado upo. Kwa nini? Kuna kitu ndani yako kinakwambia hivi, nenda na kesho, fanya na tena, fanya na tena. Ndicho ambacho Eliya alichofanya, akafanya tena mara ya kwanza. Na ukumbuke alishamwambia Ahabu kwamba amempa matumaini, akasema lazima neno litimie, na ndiyo maana Mungu uliangalia neno ili apate kulitimiza, na halitimii kirahisi. Kuna gharama ambayo lazima uingie kuwa mvumilivu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba anaona kitu kimeachia. Ni maombi yangu, mara ya saba kitu kiachie kwa jina la Yesu. Biashara yako ifanikiwe na maisha yako yakae sawa, na Mungu akufaulishe kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Ule mstari wa 44, ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu likatokea katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, nenda umwambie Ahabu, tandika shuka, mvua isikuzuilie. Ikawa ikawa baada ya muda si muda, mbingu zikawa nyeusi. Akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio, akamtangulia Ahabu kuingia Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba mambo sio lele mama, mambo hayapatikani kirahisi. Yaani mambo hayapo tu hivi hivi nje nje, hayapo tu hivyo. Lazima tuwe na nia hiyo kuona kwamba sio rahisi tu, yaani kushinda sio rahisi tu, kufanikiwa sio rahisi tu, kufaulu sio rahisi tu. Lazima ulipe gharama, na ili uweze kufanikiwa, kubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kulipa gharama. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mwili una uwezo wa kuyazuia. Yaani mwili unaweza kuzuia roho ya mtu. Na ndio maana wakati mwingine unapoomba, cha kwanza kabisa Unapoamua kufunga na kuomba, humwataki adui shetani. Cha kwanza unashughulika na mwili wako. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa, unashughulika na mwili wako. Cha kwanza ni mwili wako. Ukitoboa katika mwili wako, shetani hana kitu kwako. Kwa nini shetani hana kitu kwako? Mwili una uwezo wa kuingia ubia na waganga wa kienyeji. Mwili unaweza kuingia ubia na mawakala wa shetani. Mwili unaweza kuingia ubia na shetani. Kwa hiyo mwili wako mwenyewe ukatumika kuizuia roho yako isiachilie kile ulichokibeba. Roho yako imebeba. Roho ya mtu ni kontena iliyojazwa vitu vya kiroho au vya kimbingu na ikawekwa ndani ya mwili. Sasa shetani ana uwezo wa kuiona roho yako akagundua nini kilichoko ndani ya roho yako. Na kwa sababu mwili asili yake ni udongo, na kwa sababu mwili asili yake ni udongo, na mwili asili yake ni dunia, na shetani ndiyo mtawala wa hii dunia. Na ikumbukwe ukisoma kwenye kitabu cha Nehemia ile sura ya 9 mstari wa 37, Nehemia sura ya 9 mstari wa 37, anasema nayo yawapatia faida nyingi wafalme ulioweka juu yetu kwa sababu ya dhambi zetu. Tena wana mamlaka juu ya miili yetu, wana mamlaka juu ya miili yetu na juu ya wanyama wetu kadri wapendavyo, nasi tu katika dhiki kuu. Wana mamlaka juu ya miili yetu. Kwa hiyo kumbe kila mwenye mwili, wafalme wana mamlaka juu ya miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa mfano, hii ni Tanzania. Sisi sote nikiwepo na mimi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii Tanzania ina viongozi wake. Kuna kiongozi wa juu, kuna anayefuata, kuna anayefuatia na kuna wa pale chini. Yaani namna mwanadamu amewekewa vikwazo vya kufa mtu. Juu kuna kiongozi wa juu, kuna kiongozi anayefuata wa ngazi fulani, kuna wa ngazi fulani, mpaka wa pale unapokaa nyumba 10 kuna kiongozi. Huyu yote ana mamlaka au ana uwezo wa kuamua maisha yako yaweje. Ana uwezo. Kwa sababu ukivunja au ukikataa kufuata sheria iliyopo, maana yake wewe ni mhalifu. Na kama ni mhalifu, maana yake hutakaa kwa raha. Hutakaa kwa raha kwenye nchi yako. Maana yake utakaa kama mhalifu, maana yake maisha yako yatakuwa magumu sana. Utakuwa katika dhiki. Maana yake lazima ukubaliane na wao. Ndio maana unaona Wayahudi hapa walikuwa utumwani. Nini kimewafanya waende utumwani? Dhambi zao. Kwa hiyo wakajikuta wafalme wana mamlaka na miili yao, sio roho zao. Miili yao, wana mamlaka na miili yao. Kuna wakati shetani hawezi kuwa na mamlaka na roho yako, ila ana mamlaka na mwili wako. Na viko vitu vinavyomfanya awe na mamlaka na huo mwili, kinaitwa dhambi. Dhambi unaoitenda inafanya shetani akutawale katika mwili na akushikilie katika mwili. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa, huu mwili una uwezo wa kuwa na ubia au na ushirika na shetani kuizuia roho isiachilie kile ambacho imebeba. Sasa hapo unisikize kwa makini. Sasa kila mtu aliyeko hapa ni roho. Roho zote ni mali ya Mungu na zipo duniani kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Yesu kwenye maombi yake anasema roho i radhi, mwili mdhaifu. Akiwemo na yeye kwa sababu alikuwa roho.
Na ndio maana utaona akiomba katika bustani ya Gethsemane, anaomba kikombe kimwepuke. Lakini alizaliwa ili kwamba apitie haya, baadaye afe, baadaye ukomboe ulimwengu. Lakini anasema naomba Bwana kikombe hiki kiniepuke, sio kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimie. Manake roho iko radhi kupita ile njia, lakini mwili unasema no, wewe ni mtu mkubwa sana, halafu dunia inakuheshimu, halafu kuna mambo mengi sana umewatendea hao watu, umefufua wafu wao, umeponya viwete wao, vipofu wao wameona, matasa wametakasika, vipofu wenye ukoma wametakasika. Kwa hiyo angalia mbele, unatemewa mate, watalazimika kutembea, utavuliwa nguo mbele za watu wote, halafu utawekwa kwenye njia kuu ukiwa na kinguo kinusu, kifua wazi, alafu utaning'inizwa pale, alafu watu watakuwa wanapita wanakuangalia, wanasema huyo huyo, jiokoe mwenyewe sasa, wewe si unaokoa wengine, jiokoe na wewe sasa. Hizi zile sauti zinakuja katika mwili, lakini roho inasema ndio nimeandikiwa hayo, lakini mwili unasema no, sikiliza, sikiliza, haya mambo sio. Yakampelekea asikie huzuni na kiasi roho yake kufa, akaamua kwenda kuomba, akaamua kuomba. Alipokuwa anaomba alikuwa akitegemea na kutarajia kwamba atasaidiwa na kina Petro na wakina Yohana na wakina Yakobo, lakini wakina Yakobo wakamwacha mitini, hawakumsaidia. Na ndio maana walilala. Mara ya kwanza wamelala, mara ya pili anakuja wamelala, mara ya tatu wamelala. Yesu akasema, "Isee, jamaa hao wamelala, basi okay, laleni tu sasa, basi haina shida, laleni, lakini kumbukeni, ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa sababu mwili ni dhaifu, lakini roho iko radhi." Maana yake roho iko tayari kutimiza mapenzi ya mwili ya Mungu, lakini mwili unashindana, mwili unazuia. Ndiyo maana sasa kila mmoja hapa uliopo una kitu cha kimungu ndani yako. Unapoona unashindwa kwenda kwenye eneo la tukio, iwe kuna kisingizio chochote, sababu yoyote ni ya mwili. Mwili unakuzuia usiachilie kile kilichoko ndani yako. Yaani mimi nina kitu Mungu amejaza ndani ya roho yangu, natakiwa nikiachilie, ila mwili unaniambia hivi, umechoka sana. Kwani usingetafuta mtu mwingine tu akaendelea? Kwani usitenda tu hata kesho, utaenda tu hata kesho. Unaanza mwili unakupangia yani. Yaani ratiba ya Mungu, kalenda ya Mungu, kanuni ya Mungu inaanza kupimiwa. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anashindwa kuachilia kile kichoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapoomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakuomba Bwana. Unapoomba hayatoki maneno tupu. Hayatoki maneno tupu. Kuna vitu vinatoka. Ndio maana mtu asiyeongea chochote huwezi kumtambua. Ila mtu anayeongea utatambua, kwa sababu kuna vitu vitatoka ndani yake. Utasema huyu naye ni nabii. Umejuaje ni nabii? Sio kumwangalia tu kwa macho, lakini alichoongea, amepata wapi elimu hii? Lakini kuna vitu ametoa ndani yake ambavyo waliosikiliza wakapima kwamba kuna watu wameenda chuo cha sheria ya Torati hawajai kusema hichi kitu. Kuna watu walienda Bible school hawajai kusema hichi kitu. Kuna watu walienda chuo cha kibibilia hawajai kusema hiki kitu. Lakini huyu ameipata wapi hii elimu nasi tukaitafute? Kwa nini ndani yake kuna vitu ameviachilia, alivyoviachilia vikauathiri ulimwengu? Usiogope kusema kile unachojisikia kusema, iwe kuna mtu, iwe hakuna mtu, iwe kuna anayekusikia, iwe hakuna anayekusikia, iwe kuna anayekutia moyo au hakuna anayekutia moyo, iwe kuna ambaye anakuambia anakuchochea endelea, iwe hakuna, wewe achilia, usiangalie mazingira, kwa sababu unachokiachilia kikitoka ndani yako kinaathiri ulimwengu, kinaathiri atmosphere ya kiroho. Maana kama kuna jambo katika ulimwengu wa roho shetani alikuwa ameweka na amepanga, linayeyuka mara moja, alafu yale unayoyataka yaje, utaanza kuanza kuyaona yanatokea. Ndio maana Mungu, dunia ni ukiwa, hauna chochote, akila naongea kitu. Unaona, dunia ni ukiwa kabisa, ukiwa kabisa, hakuna chochote, hakuna milima, hakuna bahari, hakuna Chochote, lakini ndani yake kuna vitu anapotamka anaona sura ya kitu. Anasema sasa kimekuwa chema sasa. Kumbe nuru ilikuwa ndani yake, lakini ilisubiri aseme. Shetani anakubana sasa, mwili wako unakubana sasa, kile kilichoko ndani yako kisitoke nje. Wewe unajikuta huwezi kuongea, unakuwa bubu au haupatikani au haupo. Amen, nitakuwa naombea huku. Njoo tuombee hapa. Tunapoombea hapa kuna vitu tunaviachia. Hivi vitu vinaenda maili kwa sababu vimetoka mahali husika, vimetoka kwenye nguvu husika. Kuna ile nguvu inavipuliza, vinakwenda. Kama ni kwenye taifa vinakwenda, kama ni kwenye ukoo vinakwenda, kama ni kwenye familia vinakwenda, kama ni kwenye bahari vinakwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna upepo unavuma kupitia madhabahuni, unavipeleka kule ambako vinatakiwa viende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu ndani yake kulikuwa kuna bahari, kuna nuru ndani yake, kuna kutengwa, yani ndani yake kuna kutengwa, lakini huku kutengwa hakujatokea mpaka aliposema litokee anga likatenge maji na maji. Biblia inasema akafanya anga likayatenga maji yaliyo juu na maji yaliyo chini. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Tayari kitu kimetokea. Kimetokeaje? Kilikuwa ndani yake, aliposema kikatoka. Kumbe kila mtu hapa ndani yake kuna kitu kinasubiri useme mahala sahihi. Sio kila sehemu ya kusemea. Sio kila mahala pa kusemea. Hebu nikuonyeshe formula ya kiroho katika kutoa matamko au katika kusema vitu. Hausemei tu kila mahali. Hebu angalia Hesabu. Angalia kitabu cha Hesabu. Angalia kitabu cha Hesabu. Ile sura Hesabu ile sura ya 23. Hesabu ile sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapo madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe dume 7 na kondoo dume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ya ng'ombe dume moja na kondoo dume moja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahala peupe juu ya kilima. Akaenda hata mahala peupe juu ya kilima. Tunaona anaenda kwenye eneo ambalo anajua hili eneo nililoenda, nikianza kutamka maneno hakuna mtu anakwepa. Maana yake nini? Kwa nini asingezungumzia tu akiwa kule? Kwa sababu walimfuata. Ukisoma ile sura ya 22, walitumwa wajumbe wa Moabu waende mpaka anakoishi Balaamu, ili kwamba wamwambie hivi, unaitwa na Balaki uende ukamlanie wana wa Israeli. Kwa nini wasingeenda tu kule kumwambia Bwana, tumekuja kwenye kihenge chako, tunaomba tu utamke, kuna mtu ananisumbua. Lakini kwa nini wanamuita aje mpaka Moabu? Anatoka kwenye nchi yake anakuja mpaka Moabu, na bado akifika Moabu hazungumzi au haongei tu mahala popote, anatafuta mahala palipo juu, anaenda pale ili atamke vitu. Maana yake nini? Matamko huwa hayatolewi tu hivi hivi, kuna mahala yanapotolewa, na yanapotolewa mahala husika, maana yake kuna vitu vinaanza kutendeka.
Kwa hiyo Mungu ndani yake ana nuru, tuliona jana, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini hiyo nuru ilikuwa ndani yake mpaka aliposema ndio ikawa. Alipokuwa hajasema kulikuwa hakuna nuru. Nikakwambia jana, tamka nuru kwenye kila eneo la maisha yako, litamkie nuru. Eneo lolote lile ambalo bila kujali likoje, wewe litamkie nuru. Nuru itatokea, na nuru ikitokea huwa inalishinda giza. Maana kuna vita nyingine hupigani wewe, nuru ikitangulia mbele, adui zako wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uanze kupigana, wewe tamka tu nuru, tamka tu nuru, tamka tu nuru. Ile nuru inapoenda mbele ya adui zako, hawana mahali pa kujificha, wanakimbia, wanaachia vitu vyako, wanaachia mali yako, wanaachilia afya yako. Kwa nini? Kuna nuru imeshatamkwa au imeshatokeza. Lakini hiyo nuru haitokei bila kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunaangalia eneo jingine, Mungu anakutenga. Ili atenge, anatengeneza anga. Ili atenge maji na maji. Atenge maji yaliyo katika anga na maji yaliyo chini ya anga. Ataka atamke. Kwa hiyo ndani yako wewe sasa una uwezo wa kutamka, kwa sababu roho yako ina vitu imewekewa na Mungu. Ukivitamka vinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukivitamka vinakuwa. Hiyo ndio kazi ya uumbaji. Utaona Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia ile sura ya kwanza mstari ule wa 5. Anasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Hilo neno kutakaswa ni kutengwa. Huyu anatakaswa au anatengwa mbali sana tangu tumboni kwa mama yake. Yaani maandalizi yake hayatokei siku alipozaliwa. Maandalizi yake hayatokei siku alipokutana, alipojazwa Roho Mtakatifu. Maandalizi yake yalianza hata kabla hajatoka tumboni kwa mama yake. Alishatengwa tayari, na ametengwa ili awe nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Kwa sababu utakuwa mkuu, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni kwa mama yake. Hilo neno kujazwa Roho Mtakatifu ndio hilo neno kutakaswa au kutengwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni simbo ya mafuta katika ulimwengu, kwamba unapopakwa mafuta manake ni ishara ya Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake. Kwa hiyo ametengwa ili awe mkuu mbele za Bwana. Awe mkuu mbele za Bwana. Sasa hapo maana yake ni nini? Maana yake ni hivi: kama wewe una biashara, kama wewe una huduma ndani, kama wewe una kipawa ndani, kama wewe una jambo la kufanya hapa duniani, lazima utengwe, uwe specific, usiingiliane na kitu kingine, uwe wewe. Kwa sababu kuna uwezekano ukaja lakini wamekuungamanisha na vitu vingine. Tunaona maji na maji yanatengwa, yote ni maji. Na inawezekana wewe umeunganishwa, wewe ni roho yenye uwezo fulani, lakini wamekuunganisha na roho nyingine kama wewe yenye uwezo fulani. Si kama unanielewa eh? Wewe ni nabii, umekuja kama nabii, Lakini kuna makarate yamechezwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe umepambanishwa au umeungamanishwa na nabii na aina ya mtu mwingine feki kama wewe. Huwezi kuperform, huwezi kwenda. Kuna vitu utapambana kwenda kwa sababu hauko peke yako. Mweza kuwa watatu, mweza kuwa wanne, mweza kuwa watano. Ndiyo maana maji na maji lazima yatengwe. Kuna kitu Mungu anakitafuta hapa. Maji ya juu yabaki juu, ya chini yabaki juu. Mungu anapoangalia hivi anaona kitu, haoni picha picha. Ile wewe sasa hivi Mungu anapokuangalia wewe anaona picha picha, kuna mwingiliano. Kuna mwingiliano mule ndani, kwa hiyo hapati picha, hakuzumu akapata picha halisi. Kwa hiyo anasema natenga maji na maji, yaliyo juu yabaki juu, yaliyo chini yabaki chini. Kuna kitu nataka nikione clear, kwa sababu siwezi kuendelea kabla sijatenga. Kwa hiyo tunaona sasa Yeremia ametengwa tangu tumboni ili awe nabii wa mataifa. Haimaanishi hawakuwepo manabii wengine, walikuwepo, lakini ametengwa awe nabii wa aina yake. Tunamwona Yohana, yeye ametengwa tangu tumboni kwa mama yake awe mkuu mbele za Bwana, awe mkuu mbele za Bwana. Ina maana kuna wakuu wengine lakini sio mbele za Bwana, ila ametengwa awe mkuu mbele za Bwana, ametengwa awe mtumishi wa Bwana, ametengwa. Kuna watumishi wengi, lakini unapotengwa specifically, unatengwa uwe mtumishi wa nani? Kuna wengine ni watumishi wa wanadamu, kuna wengine wamenuiziwa kuwa watumishi wa vitu vingine. Kwa hiyo unapotengwa, maana yake Mungu anaangalia huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mtumishi wangu. Ina maana lolote ambalo linakuja analiangalia, anasema hili linakwenda wapi? Kwa mtumishi wangu. Mungu anakuja anasema no, hili haliji, kwa sababu huyu mtu ametengwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo utengano utokee. Sema leo utengano utokee kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema amen. Kwa hiyo nabii, kila nabii ana kitu chake cha kufanya. Kila mtume hali kadhalika ana kitu chake cha kufanya. Kila mwinjilisti ana kitu chake cha kufanya. Kila mwalimu, kila mchungaji, kila mwimbaji, kila yoyote unayemwona duniani ana kitu chake cha kufanya. Naweza kuwa mfanyabiashara, huyu ni mfanyabiashara. Biashara ninayofanya mimi na anayefanya huyu ni vitu viwili tofauti, ila haviwezi kuwa vitu viwili tofauti kama hamjatengwa. Kama kuna mtu anaelewa hapo kwamba unafanya biashara mahali, Mungu amekuleta kufanya biashara, lakini kuna mwingine anafanya biashara mahali, wewe na yule hakuna tofauti. Kwa nini hakuna tofauti? Hakuna utengano. Huyu anaenda kwa waganga ili biashara yake iende. Nyie wote eneo hili mnafanya biashara, mnaonekana wote wachawi. Si kama unaelewa eh? Maana yake mnaonekana wote nyinyi wachawi. Kwa nini mnatumia ndumba? Kwa hiyo lazima sasa usimame wewe useme hapana, mimi situmii ndumba, namtumia Bwana, namtumia Roho Mtakatifu. Sasa hausemi tu hivyo, nitenge Bwana, nitofautishe kati ya mimi na wafanyabiashara wengine, kati ya biashara yangu na biashara zao, kati ya bidhaa yangu na bidhaa zao. Unapotengwa ya kwako inakuwa specific. Tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nabii, kuna manabii wanatumia uchawi. Upo? Utake? Wapo. Alafu nawe pia si nabii, huwezi kutoboa. Unatoboaje wakati wote mmepikwa kwenye chungu kimoja? Huwezi kusema mimi siwezi kwenda. Haitoshi kusema. Mungu akatenga maji na maji, akasema lazima nitenge hapa maji ya juu na ya chini, maana yake utengano utokee. Mungu alikuwa na maana. Kwa hiyo lazima uchumi wangu utengwe, yaani uchumi wangu hauna uingiliano na uchumi wa mtu mwingine. Uchumi ni uchumi tu, ila kuna uchumi mwingine umepatikana kwa mganga wa kienyeji.
Kuna watu wana uchumi mzuri hapa, wanaendesha, wana nyumba, wana biashara, lakini wamepata kwa sango. Sasa wewe huwezi kupenya, huwezi kupenya kwa sababu tayari wenzako wamekuzidi kete. Maanake huna mahala pa kupita, huna mahala pa kwenda. Maanake lazima sasa Mungu atenge. Mungu alitenga maji na maji, akaumba anga liyatenge maji yaliyo chini na maji yaliyo juu, na ikawa hivyo. Maanake na leo Mungu afanye jambo, atenge watumishi wa Mungu wa kweli na wasio wa kweli, awatenge Wakristo wanaotumainia uganga na wanaomtumainia Bwana. Tusiwe sawa. Haya mambo yanafanyika unapoingia mbele za Bwana. Unapotoka unakuwa specific, unakuwa kitu kingine tofauti. Unakipata wapi? Kwenye maombi. Unakipata wapi? Mbele za Mungu. Lakini lazima utamke. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yao. Lazima utamke. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukatengeneze sasa, tukatengwe. Nataka tutengwe. Leo ni siku ya kutengwa. Kwa hiyo maombi yako leo, muombe Mungu akutenge. Akutenge, roho yako itengane na mwili. Yaani kuna mwili namna ambavyo unaingilia kuzima misuli ya roho yako, kwamba ubaki tu kuwa mwili wenye kukubeba wewe kutimiza kusudi la Bwana, lakini hauna uhusiano kabisa na kucontrol wewe roho yako. Maana yake utiishe mwili wako uwe chini yako, sio roho yako iwe chini ya mwili wako. Hiyo nakataa, sikubaliana nayo. Kwa lazima tutenganishwe. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umeachilia uweza wako, mamlaka yako na nguvu yako, na uko tayari kunitenga leo na kila vitu vilivyonishikilia katika mwili, katika nafsi, katika roho, katika akili. Ninaomba unisaidie kwa neema yako, kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu pale popote mahala nilipokosea, kwa kujua au bila kujua. Damu ya Yesu initakase, inisafishe, inioshe. Asante Yesu kwa neema na rehema zako. Jioni ya leo nitoke hapa nikiwa kiumbe kipya, sawasawa na neno lako alilolisema mtumishi wako Paulo akisema, tazama hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninaomba leo ya kale yapite, niwe mpya, kila nifanyacho kitembee katika upya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimama leo kama shujaa wa Bwana, kama vile Gideoni alivyosimama kama shujaa, na mimi leo nasimama katika roho, katika ulimwengu wa roho kama shujaa kwa damu ya Yesu. Tumia kinywa changu, tumia kinywa changu, tumia kinywa changu, tumia kinywa changu, kipake mafuta kinywa changu, kila neno litakalotoka kwenye kinywa changu liwe mbegu, liwe uzima, liwe baraka, liwe ushindi katika maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vile vitu ulivyoweka ndani ya roho yangu, ninaomba leo kinywa changu cha mwili kiunganike na kinywa changu cha roho yangu. Sema leo ulimi wangu wa mwili uunganike na ulimi wangu wa roho. Sema leo sauti yangu ya mwili iunganike na sauti yangu ya roho yangu, ili ninachotamka, ninachosema iwe roho yangu imesema, ninachosema Roho yangu hiyo imesema kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Takasa kinywa changu, takasa ulimi wangu, takasa koo langu, takasa sauti yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umesema Bwana, iwe nuru, ikawa nuru. Umesema Bwana, maji na maji yatengane, yakatengana. Ninaomba leo Bwana, ile nguvu ya uumbaji, yule roho wa uumbaji atende kazi, atende kazi na leo tena, na siku ya leo tena, atende kazi na kinywa changu, atende kazi na mawazo yangu, atende kazi na sauti yangu, atende kazi na ulimi wangu, atende kazi na moyo wangu, atende kazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nijaze, nijaze, nijaze roho yangu, itoe vile ambavyo umekusudia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neema hii na kibali hiki ambacho umekiachilia siku hii ya leo kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, maana umesema katika neno lako ukamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutenga, nalikutenga, nalikutakasa, nalikutakasa. Nimekuita kuwa nabii wa mataifa, kama ambavyo Rabatorobo Yohana kabla hajazaliwa malaika alimwambia baba yake ya kwamba atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni kwa mama yake, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba leo Bwana nikatengwe katika jina la Yesu, huduma yangu ikatengwe kwa damu ya mwanakondoo, kipawa changu kikatengwe katika jina la Yesu, kazi yangu ikatengwe katika jina la Yesu, maisha yangu yakatengwe katika jina la Yesu, mwili wangu ukatengwe, nafsi yangu ikatengwe, kama vile Mungu ulivyosema, ukatenga nuru na giza, ukatenga maji yaliyo chini na maji yaliyo juu, ukatengeneza anga ili tenge, litenge, litenge maji na maji. Leo naamuru kuanzia sasa, kile ambacho kimeonekana maji kwenye maisha yangu, kile ambacho kimeonekana maji kwenye maisha ya watu hawa kikatengwe kwa jina la Yesu. Kuna vile ambavyo Bwana vimevaa sura, vimevaa sura lakini sio vyenyewe, vimevaa sura lakini sio zenyewe, vimevaa sura lakini sio vyenyewe, na vimeunganika na sisi, vimeshikamanika na sisi, vimekaa na sisi, vimekaa na sisi, vimejiungamanisha na sisi, hata tunapoangaliwa tunaonekana ni jumla vyote. Nakataa kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Umesema kila kazi itapimwa kwa moto, kila kazi itapimwa kwa moto, kila kazi itapimwa kwa moto. Na amuru sura zote ambazo nimevalishwa zikaanze kupimwa kwa moto. Moto wa Roho Mtakatifu ukaanze kuvipima sasa, ukaanze kuvipima sasa vile vyote ambavyo vimefanyika kwenye maisha ya watu hawa, kwenye maisha yangu, kwa damu ya mwanakondoo, vikatengwe, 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 vikatengwe katika jina la Yesu. Kama Bwana ulivyofanya anga, umefanya anga, raboshata, ile anga likatenga maji yaliyo juu yakatengwa na maji yaliyo chini yakatengwa katika jina la Yesu. Leo naamuru kuanzia sasa, kuna vitu ndani yangu ambavyo vimekaa, vimewekwa na adui na mimi sivitambui wala sivijui, lakini vimekuwa kama mmoja. Naamuru vitengwe katika jina la Yesu, vitengwe, vitengwe, vitengwe kwa damu ya mwanakondoo. Maana hakuna ushirika kati ya nuru na giza, hakuna ushirika kati ya Kristo na Beliali, hakuna urafiki kati ya haki na uasi. Kwa damu ya mwanakondoo vitengwe, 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 vitengwe katika jina la Yesu, vikatengwe na katika jina la Yesu. Macho yangu yakatengwe, masikio yangu yakatengwe, moyo wangu ukatengwe, miguu yangu ikatengwe, mikono yangu ikatengwe katika jina la Yesu Kristo. Leo utokee utengano, leo utokee utengano, leo utokee utengano kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashanduru irakapayamandorobo eriamanderiamakapa, utokee utengano, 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 utengano kwa jina la Yesu, utengano kwa jina la Yesu, utengano utokee kwa jina la Yesu, utengano utokee kwa jina la Yesu, utengano utokee kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Achilia Bwana nguvu zako za kutenga, achilia Bwana upako wako wa kutenga, achia Bwana mafuta yako ya kutenga, maana imeandikwa itakuwa katika siku ya leo mzigo wake Ondoka mabegani mwangu, nayo nira yake itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Naachia mafuta ya kutenga, naachia mafuta ya kutenga. Biashara zangu zikatengwe, watoto wangu wakatengwe, kazi yangu ikatengwe, huduma yangu ikatengwe, wito wangu ukatengwe kwa damu ya mwanakondoo. Repo raba shoto raba era kapa ya mama, nikatenganishwe, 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 nikatenganishwe kwa damu ya kondoo. Leo utengano utokee katika jina la Yesu. Leo naamuru nitengwe, nitengwe kwa jina la Yesu, nitengwe kwa damu ya Yesu, nitengwe kwa damu ya Yesu. Repo rabatera era manorobo shata era kapaya mandorobo, nikatengwe kwa jina la Yesu, nikatengwe kwa jina la Yesu, nikatengwe kwa jina la Yesu, nikatengwe kwa jina la Yesu. Biashara yangu ikatengwe na biashara zao kwa damu ya mwanakondoo. Bidhaa yangu ikatengwe na bidhaa zao kwa damu ya mwanakondoo. Duka langu likatengwe na duka lao, kampuni yangu ikatengwe na kampuni yao kwa damu ya mwanakondoo. Fedha yangu ikatengwe na fedha yao katika jina la Yesu. Repo ramateria mama eramanoro makapa, nikatengwe, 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 nikatengwe leo kwa jina la Yesu, nikatengwe leo kwa jina la Yesu, nikatengwe leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na mstari wa 6, nitengeeni Paulo na Barnaba, nitengeeni, nitengeeni kwa ajili ya kazi niliyowaitia kwa damu ya mwanakondoo. Leo nikatengwe kwa ajili ya kazi niliyoitiwa, nikatengwe, nikatengwe katika jina la Yesu, nikatengwe kwa ajili ya kusudi ambayo nimeitwa katika jina la Yesu, nikatengwe kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi niliyoitiwa kwa jina la Yesu. Remo na materia mama mama erobo shanderia baba, ninaomba mtenge, mtenge huyu mama katika jina la Yesu, mtenge huyu baba, mtenge huyu kaka, mtenge huyu mama, mtenge huyu dada, mtenge huyu mtoto kwa damu ya mwanakondoo. Repo ramanderi ya mando erakapa ya manderi ya baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rekapo ya manderi ya mandorobo, rekapo ya manderi ya manamama, rekapo ya manderi ya mandorobo shanderia, rekapo ya manderi ya makapa eria makamandoro baba, kama ulivyowatenga wana wa Lawi, ulivyowatenga Walawi ili kwamba watoe baraka kwa wana wa Israeli, uliwatenga ili kwamba walibebe sanduku la agano, uliwatenga ili kwamba rapo ramanderi ya makapa wawe urithi wa Bwana. Ninaomba leo Bwana watenge, watenge Bwana, watenge Bwana katika ulimwengu wa roho. Repo ramanderi ya mandoro erakapa ya manderi ya mandorobo, watenge, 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 watenge kama ambavyo uliwatenga. Oh, rapo ramataba, ulimtenga Lawi, ulimtenga Lawi, ulimtenga Lawi, ulimtenga Lawi, repo ramanderi ya mandorobo shapa, ili alibebe sanduku la agano, ili alibebe sanduku la agano. Naomba mtenge na huyo, mtenge na yule, mtenge na huyo, repo ramanderi ya makapa, asimame kwa ajili ya kazi uliyomwitia, asimame kwa ajili ya kazi uliyomwitia kwa damu ya mwanakondoo, kama ambavyo alivyofunga katika kanisa lile remo robo shandere ya baba. Ukoo Bwana akasema waziwazi, rema ndoro, nitengeeni Paulo na Barnaba, nitengeni Paulo repo ramantere ya baba na Sila, nitengeni Paulo kwa ajili ya kazi. Ndipo walipoweka mikono juu yao wakawatenga. Leo naamuru kuanzia sasa, nikatengwe, nikatengwe kwa jina la Yesu, nikatengwe kwa jina la Yesu, nikatengwe kwa ajili ya kazi, nikatengwe kwa ajili ya biashara, nikatengwe, nikatengwe kwa ajili ya ule wito, nikatengwe kwa damu ya mwanakondoo. Atengwe mtu mmoja mahali hapa, e Bwana, katika jina la Yesu. Atengwe na ulimwengu, atengwe na uchawi, atengwe na uganga, atengwe na tunguri, atengwe na matendo machafu, atengwe kwa jina la Yesu. Repo rapateria mandoro erakapa ya manderiaba rekapo ya manderia mandaba, katika jina la Yesu atengwe kwa jina la Yesu, atengwe kwa jina la Yesu, atengwe kwa jina la Yesu. Repo ramanderia mandoro erapo ramateria, katika jina la Yesu Kristo. Eramanderia makapa, ni maombi yangu Bwana, atengwe kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana, mtu huyu atengwe leo, atengwe leo, atengwe leo katika jina la Yesu, atengwe leo katika jina la Yesu, atengwe leo katika jina la Yesu, atengwe leo katika jina la Yesu Kristo. Remo taramanderia mama mama erokopo ya manderia, mikono yake ikatengwe, biashara yake ikatengwe, kinywa yake ikatengwe, ulimi ukatengwe, macho yake yakatengwe, mikono yake ikatengwe, nusu yake ikatengwe, uso wake ukatengwe, roho yake, nafsi yake ikatengwe, akatengwe kwa jina la Yesu. Repo ramanderia mandorobo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Repo rabateria baba, katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa sababu umetutenga kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.